Habari za saizi waandishi wa habari wa kike na wa kiume, mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu.
Salama.
Kubwa zaidi naweza kuzungumza kwa mashabiki wa Simba. Mimi ninachotaka na ombi moja tu, twende mapema sana siku ya Jumamosi tukawabakishie viti 10 tu wapinzani wetu. Ina maana viti vyote au uwanja wote tujae sisi, na rangi nyekundu ndio inatakiwa isambae pale. Mashabiki tuwe wengi, kwa sababu tukiwa wengi tunawapa nguvu wachezaji wetu ya kuweza kupambana vizuri wakiwa ndani ya uwanja. Sisi ni mashabiki ambao tutawapa ushindi mkubwa sana wachezaji wetu kama tukiwa wengi. Hakuna mtu kukaa nyumbani, hakuna kulala, twende tukaujaze uwanja. Mpaka sasa hivi wameshakufa 3. Sisi 3, wao 1. Kwa hiyo nachoweza kuzungumza zaidi, tujitokeze kwa wingi. Timu iko na hali nzuri na kocha yuko vizuri. Tunamwona kocha mpaka sasa hivi ana wiki 3 tu, wiki 2 katika timu, lakini mabadiliko makubwa yameonekana. Kwa hiyo twende kwa wingi na pia tununue jezi kwa wingi tuweze kupendeza vizuri katika viwanja vya Mkapa pamoja na Skafu. Asanteni sana.
E bana, mi sina maneno mengi sana, nashukuru tu Mungu kuwa katika sehemu kubwa, kufanya kazi na taasisi kubwa. Of course tumshukuru sana Vunja Bei kwa sababu haya mambo wengine wanaona kwenye TV. Yaani huwezi kuwaleta utopolo sehemu kama hii. Kwa hiyo tushukuru Simba kama Simba na namna ambavyo ina support wa mashabiki zao na sisi ambao support tunaitoa kwa timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sina vitu vingi sana vya kuongea ila mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Yaani na sisi watu wa Simba hatutaki watu wa Simba tu ndo wajae. Tunaomba wenzetu wale ndo wajae. Kwa sababu unasema kifo cha wengi kina mshindo. Kwa hiyo waje wawe wengi, wafe wengi, kwa sababu sisi utaratibu wetu na kama mnavyoshuhudia mimi nimechelewa kufika hapa, ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga. Mimi ndo nipo katika kamati hii. Ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga, kwa hiyo mje kwa wingi. Japo kwa sababu nimeona watu wamesema 3, mimi nimesema 11, basi labda tupunguze punguze hivi kwenye 9 au 10, inshallah neema kubwa itapatikana. Tunasema rabbi.
Pointi tatu ni muhimu kwa sababu ukiachana na dabi pia pointi tatu tunazitaka kutoka kwa watani wetu. Kwa hiyo timu yetu tunaiamini, tunaona mashindano makubwa jinsi tulivyofanya, kila mechi inabadilika formation. Kwa hiyo na sisi mashabiki wakati mwingine tuwe tunaangalia, unaweza kuona mbona fulani hajapangwa. Ile ni technique ya mwalimu, anajua nani ampange nani asimpange. Sisi tushangilie, kazi yetu kushangilia, kuhakikisha dakika 90 tunachukua pointi tatu, tunaondoka na ule ushindi siku ya Jumamosi. Sina mengi ya kuongea zaidi. Wote tukutane Jumamosi kwa Mkapa, hawatoki.
Tunarudi kwenye nafasi yetu hiyo, kwa sababu tukishinda tunarudi, kila mtu anarudi nafasi yake, tuna exchange.
Yeye tunarudi nafasi yetu kabisa. Tunakaa kileleni. Yeah, kabisa. Tunakaa kileleni pale. Cha msingi tuandae makoti tena ikiwezekana hapa Vunja Bei tuondoke na makoti au vipi Mwijaku?
Kabisa, juu kileleni pa baridi sana.
Tunakaa kule kileleni kwenye baridi kule. Na tukikaa pale haturudi tena chini.
Narudi vipi?
Mimi nimemaliza, asante sana.